Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwenye wasaa huu wa tarikhi yetu, tarehe ya Afrika Mashariki na Oman, na hii ni silsila ya 12. Leo tujikita mahususi kabisa, sio kuzungumzia kuhusu nyakati, maisha na utawala wa mmoja kati ya masultani ambao wametawala Zanzibar, lakini tutazungumzia kuhusu yaliyojiri katika kipindi fulani. Tulizungumza hapa kipindi cha Said Ali bin Said ambacho kilishuhudia kumalizika tuseme kwa mamlaka ya Zanzibar kwa sababu ya kuchukuliwa ardhi za Zanzibar na wakoloni, wakagawana Waingereza, Wajerumani na Wafaransa, Taliani, kila mmoja akachukua ardhi yake. Leo tunazungumzia kuhusu vita ambavyo vilipiganwa na wenyeji wa maeneo haya ambao wamechukua ardhi yao dhidi mahususi kabisa ya Mjerumani, ingawa tunajua pia kwamba walikuwa wanapinga ukoloni kwa ujumla wake. Sheikh Riadh, karibu sana kabisa kwenye wasaa wako huu wa Gumzo Tarehe Yetu.
Asante sana Sheikh Mohamed. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru tena kwa kunikaribisha na inshallah tutafaidika sote na wasikilizaji wetu vile vile. Na kama ulivyosema, leo tutazungumza uasi walio au dhidi ya Majerumani katika maeneo ya Afrika Mashariki, katika dola ya Zanzibar walioichukua wao.
Amin ya Allah. Naam, naam. Ingawa kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, kwa kuwa hakika mimi nafsini mwangu halinikali vizuri neno uasi, haiangalii vizuri kumuita Abushiri na wenzake kwamba ni waasi na tumaliza na mimi manake, kwa nini?
Naam, naam,
Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba unaasi kitu ambacho ni halali, unaasi mamlaka ambayo ni halali, lakini hawa ni wavamizi, ni watawala wamekuja kuvamia katika ardhi zenu, na nyinyi mnapambana nao wavamizi hawa, kwa sababu wanakuja kuchukua ardhi zenu na kuja kuwatawaleni kwa nguvu.
naam, naam, naam,
Mimi nawaona ni wapiganaji mashujaa kwa hakika. Kwa hivyo neno ambalo nalitumia zaidi kuzungumzia pengine mapambano ya ukombozi.
naam, kabisa.
Kwa hivyo hawa ni wapiganiaji ukombozi wa ardhi zao, lakini ala kuli hali ni juu yako wewe msimulizi kutupa njia za kupita kuelekea kuifahamu tarehe yenyewe, kufahamu matukio yenyewe ambayo yamekwenda. Yalla, bismillah.
Inshallah, inshallah, asante. Kwa hakika mimi nilikuwa nakungoja wewe unirakibishe katika hilo neno la uasi si uasi, kwa sababu hata mimi sikuwa na kina nalo, lakini nalitumia kwa sababu nimekungojea wewe unielekeze, uniambie ni si neno la kulitumia, ni hawa ni wapiganaji wa halali wa kukomboza nchi zao.
Ukombozi. Naam, naam,
Na sasa hivi ushalirakibisha, nitalitoa ili neno la uasi maanake ni wakombozi.
naam, wakombozi, waite wakombozi. Naam,
Inshallah, asante sana.
tafadhali.
Sasa tukianza tukumbuke kwa madola ya Ulaya yalikuwa yashavinjari kuigawa Afrika na kujipa maeneo mbalimbali yawe makoloni yao. Lakini vile vile tukumbuke kuwa walipokubaliana wao wa kuigawa hii Afrika, walikuwa hawajui kuna nini au kuna nani huku Afrika, au hawajui watu wangapi wanaishi katika eneo gani, au eneo gani madeni au lina ardhi ambayo ina rutuba nzuri itakayowafaa wazungu manake kuja kukaa na kuishi huko, manake kuanza kuitawala. Wao kama tulivyozungumza kabla, walipeana kwa sababu wameweka map ya Afrika, michoro ile, na wakapeana tu Afrika ni kama zawadi, huyu hii yako wewe, kipande cha keki hii chako wewe, chako wewe. Sasa tuzungumze katika hii halika yetu ya leo, kama ulivyosema tutatoka katika ile halika zetu za kuzungumza wafalme waliotawala. Tutazungumza upinzani au
Ukombozi, ukombozi. Naam,
ukombozi ulioanza dhidi ya wakoloni. Hapa tukizungumza kwa hakika Afrika Mashariki tu, kwa sababu Afrika nzima iliripuka kwa mbalimbali, lakini sisi tutazungumza Afrika Mashariki. Tunaweza kusema kuwa Mwathirika wa mwanzo katika harakati za mwanzo zilianza hii dhidi ya Wajerumani ilikuwa wakati wa Said Barghash ambaye tumemzungumza katika msimu wetu wa tatu, silsila ya 8 na ya 9, na vile vile msimu wa 10 zama za Said Khalifa bin Said. Manake tumeyataja yaliyotokea na hata ikaanza hizi dhidi juu ya nani hii. Baada ya mvutano baina ya Sultan Khalifa na Wajerumani kwa sababu ya nini magawano waliokuwa wamechukua na nasaha kutoka kwa Uingereza, mwezi wa 4 yani April mwaka 1888, yeye Sultan Khalifa bin Said akakubali kuwakodisha Wajerumani maeneo ya miji ya pwani kwa shuruti kuwa bendera ya Zanzibar itapepea na wali wa Sultan tabaki na watailipa serikali ya Zanzibar kiwango fulani katika mapato watakayoyaingiza. Lakini Wajerumani kama tulivyozungumza katika ile halka ya Said Khalifa bin Said, wakadharau yote yale na wakafanya wanavyotaka kwa ujeuri wao wenyewe. Chuki juu yao zikazidi. Katika kanuni mpya za utawala wao wakaweka kodi ya kichwa, kodi ya kuzika na kodi ya urathi. Mambo yote mageni kabisa haya. Maanake ukifikiria kuwa kwanza unalipa kodi ya kichwa, halafu unakwenda kumzika mtu wako unalipa kodi vile vile, na kwa urathi vile vile unalipa. Haya mambo walikuwa wanayo wao kwa Ulaya, lakini hapa kwetu kama hivi. Kwa hivyo ikawa yamewaudhi sana watu, na wakatoa amri kwa kila mtu lazima akasajili, yani akarejista mali yake au milki yake, na ikiwa hatofanya hivyo basi mali yake itachukuliwa. Na mambo mengine ya kudharau dini ya Kiislamu, na ilifika hadi mpaka mara moja, ilikuwa mwezi wa Ramadhani hapo Tanga, wakaingia mpaka msikitini na mbwa wao. Maanake nini? Kwa hivyo utaona zile nini harakati zao zilipokuwa ni za kuudhi sana na kuwakirisha watu vile vile. Sasa kama tulizungumza kabla, huo
Ukombozi au nisikupe tabu, tumia maneno ambayo iko rahisi wako, ukombozi au upinzani dhidi ya Wajerumani.
ukombozi huo ukombozi au sio?
Naam.
Ulianza kudhihirika, kujionyesha kwa vitendo mwezi wa 8, yani August mwaka 1888 hapo Bagamoyo. Hii tulizungumza katika silsila iliyopita ya Said Khalifa bin Said, Wajerumani walipokwenda Bagamoyo kuanza kuweka ndo makao yao yako pale, na wakadharau yale mkataba walioandikiana na dola ya Zanzibar, wakafanya wanavyotaka, wakateremsha bendera, wakapendeza bendera yao. Ala kule hal, wenyeji wazalendo wakahamaki, wakaanza kubishana nao na ikatokea mvurugano, lakini hawakuweza kufanya kitu kwa sababu Bagamoyo Mjerumani alikuwa na manuali zake, kwa hivyo alikuwa na nguvu pale, wakashindwa kufanya jambo lolote la kuweza kuwapinga manake. Lakini kila kitu kina mwisho wake au kuna mipaka. Wajerumani pale kuna mahala mawili, Dar es Salaam na Bagamoyo, ndio wao walikuwa wamejizatiti kwa sababu pale walikuwa na manuali zao na nguvu zao na majeshi yao, lakini miji mingine yote walikuwa hawana majeshi au askari wala hawakuwa na nguvu za hivyo. Na mwanzo katika huu upinzani uliotokea ulikuwepo Pangani. Walipeleka Katika maaskari wao mmoja au mwanajeshi wao mmoja wa Kijerumani ambaye akiitwa Emil von Zelewski. Huyu alikuwa ana kiburi kubwa sana na alikuwa jeuri na alikuwa katili mpaka watu mwisho wakampa jina Nyundo kwa ukatili wake. Na maarufu katika nini wao wenyewe Wajerumani wanaitumia hiyo. Katika mambo aliyoyafanya hapo mwanzoni ni kuitukana dini ya Kiislamu, alafu akaanza kumfanyia kejeli mfalme wa dola ya Zanzibar, na akaamrisha nini bendera iteremshwe. Akamwamrisha yule liwali wa sultani ende kuripoti kwake kutwa mara nne. Na mambo mengi chungu nzima aliyafanya ambayo hapa nitaomba samahani kidogo, kwa sababu jambo hili tulilizungumza katika silsila ya mwanzo, msimu wa mwanzo, silsila ya 10, tukamzungumza huyu shujaa Abushiri. Nikafanya kidogo makosa kwa sababu Bushiri yeye hakukamatwa akapelekwa Dar es Salaam kama nilivyosema katika ile halka ile, yeye alikimbia akaenda zake Pangani. Hiyo moja. Pili, katika mazungumzo nitasema kabisa kwa sababu nataka kutaka radhi bana. Katika watu ndo nilisema kuwa Chief Mkawa, sio Mkawa, Mkwawa. Hata katika mara moja katika wasikilizaji wetu alidhukuru akasema kuwa nimekosea, na kweli nimekosea. Jina lake ni Mkwawa sio Mkawa. Na mambo mawili matatu, lakini ni madogo, lakini nataka kuomba msamaha, kuweka sawa.
Weka sawa.
Na kwa hivyo hapa yanapotokea hayo, huyu wakakusanyika jamaa kumpinga yule Zelewski. Yule Zelewski akawaambia, sikilizeni, ikiwa hamtofuata amri yangu mimi nitakutieni adabu. Akaleta askari wao 100, akaenda akaanza kuyavunja majumba na maduka ya watu walipangani na mambo chungu nzima aliyofanya kunini hii. Na kwa hakika, kwa ufupi, chuki na hofu zikaanza kutambaa. Hapo hapo yule akatokea ndio maana yeye mtu wa Pangani pale ni Abushiri, huyu ni Bashir bin Salim, ambaye aliweza kuwakusanya wafanya biashara na watu wa makabila mbalimbali ili wamuondoe huyu Mjerumani. Sasa jambo la kwanza walitia kizuizini ile ofisi ya yule Zelewski, wakampa maana pale Pangani alikuwa na ofisi yake Zelewski na maofisa wake. Akawapa siku mbili, akamwambia tunakupeni siku mbili mfunge virago vyenu muondoke hapa kabisa. Yule Zelewski akapeleka simu kutaka msaada. Akapeleka simu wapi? Unguja, Zanzibar. Zanzibar akatoka Lord Lloyd Matthews na maaskari kuja kumsaidia, lakini walipofika pale Pangani wakaweza kumwokoa yeye tu yule Zelewski na wafanyikazi wenzake basi, kwa sababu yule Lord Matthews akahisi kuwa wale maaskari waliokuja nao wote watamgeukia yeye sasa, kwa sababu na wao ni wazalendo. Walivyoyaona mambo yalipotokea, upesi upesi akawachukua wale, akawaokoa Wajerumani, wakaondoka pale pale, hakubakia pale nini kuwatia adabu wala chochote. Na vile vile karibu na pale alikuwa bwana Jahazi. Huyu bwana alikuwa yeye aliwahi kupigana katika vita vya kule kule Afrika mbali, alikuwa na ujuzi wa kutumia mizinga na alikuwa mpiganaji. Huyu bwana kwa siku anasema yeye kwa ni asili yake ni Mngazija, lakini yuko pale akakaa pale na akamuunga mkono Abushiri, na wakaanza Kuanza kukumbana pamoja ili kujumiana pamoja ili waanze kuwapiga Majerumani. Vita vikaanza kuenea, wakateremka wananchi, kwa sababu sasa hofu na nini yaliyotokea yashaanza kuenea kote Afrika Mashariki, pwani kule. Wakaanza hofu zikaanza kuingia watu, wakaanza kuleta, wakakusanyika, wakateremka wananchi kwa maelfu pale Pangani, makabila mbalimbali kuja kupigana na huyo Mjerumani. Chifu wa Usambara yeye akapeleka watu wake 6,000 kuja kupigana. Na Wajerumani walipojaribu kuteremka pale Pangani wakashtuka kuona watu waliokuweko pale dhidi yao, wakaanza kuwapiga. Manake sasa hapa tukumbuke kuwa Afrika Mashariki walikuwa wanayo mabunduki, walikuwa nini hii. Unakumbuka tulizungumza habari ya kuwa Wajerumani na Waingereza wakataka kufanya kizuizi, lakini kupata ruhusa kwa serikali zao, wakasema sisi tunapigana dhidi ya utumwa, biashara ya utumwa, lakini walikuwa zaidi wanataka
Kuchukua ardhi.
kuzuia silaha zisifike. Kwa hivyo walikuwa nazo silaha nini hii, na wakaanza kuwapiga wale nani hii nani Majerumani walipojaribu kufika pale.
Kidogo kidogo umeniacha pahala, maana tulikuwa tumeona tumeunganisha mikasa miwili.
Naam,
Mkasa mmoja ni mkasa wa kuzingirwa kwa von Zelewski, Emil von Zelewski na huyu Mjerumani pamoja na maafisa wake ambao walikuwa Pangani.
naam, naam, naam,
Wapiga simu Unguja kuomba msaada. Lord Matthews ambaye yeye ni afisa wa serikali ya Uingereza na ambaye anaitumikia na afisa wa serikali ya Zanzibar, hivyo
naam, wa ya Zanzibar. Yeye kaajiriwa na serikali ya Zanzibar
maanake kaajiriwa na serikali ya Zanzibar na akachukua wanajeshi kwenda kuelekea kumsaidia Emil von Zelewski Pangani.
na
Akafika, lakini hakupigana vita, badala yake akajaribu tu kuwaokoa maafisa wa Kijerumani akiwa na Zelewski, akaondoka nao.
akaondoka nao.
Kwa hivyo hilo nikamalizia kwa amani, hakuna mtu anapigwa, hakuna mtu anaumizwa hapo, hakuna mapigano yalitokezea hapo.
Waliondoka upesi upesi kwa sababu hakupigana, hakutaka kupigana.
Walitorosha wala kupigana. Naam, endelee sasa.
Lakini sasa Wajerumani washajua kuwa kuna huku yalotokea, wao wakaanza kuja vile vile. Walipokuja Pangani pale wakapeleka wanajeshi, lakini hawakuweza kuteremka kwa sababu walipoona makundi ya watu, siwezi kusema jeshi kwa sababu hao watu walikuja, wao hawakuwa na silaha za hivyo, lakini walikuwa wengi katika wao na mishare na mikuki, na wingi wao hawakuweza kufanya chochote, na wakaanza kwa hakika zile nini, wakaanza kupiga zile manuari, kupiga risasi kwenye zile manuari, na nafikiri waliuliwa Wajerumani wawili katika hizo ghasia hizo zilizotokea.
Wakapeleka wanajeshi.
Kwa hivyo hapo ndani hii kama ulivyosema ni umechanganyisha labda, lakini kwa hakika ni inaendelea moja kwa moja kwa sababu ilikuwa kwa sababu haya yametokea huku upande wa Pangani
Ni mkasa wa pili. Naam. Ndio.
na Tanga, na manake huku hawakuwa na manuari wala nini. Kwa hivyo ilikuwa yale mapingano yale yalikuwa upinzi ulikuweko kwa nguvu. Sasa ushaanza hata karibu na pale alikuweko chifu Bwana Heri akiitwa, na yeye vile vile akaanza kujizatiti, akaweka makundi ya watu, jeshi lake liwe tayari vile vile. Kwa hivyo katika kuzungumza tutizame ile pwani, mfuko wa pwani wote ule wa kabla ya Bagamoyo, wote walikuwa ushajiweka tayari, wanaanza kupigana nao.
Sasa.
Sasa kutoka katika mwezi wa 9, yani Septemba 1888, harakati zikazidi dhidi ya Wajerumani, zilishika nguvu na wakaweza kuwaondoa Majerumani sehemu zote za Afrika Mashariki isipokuwa Dar es Salaam na Bagamoyo, kama tulivyosema, kwa sababu ya Walikuwa na manuari zao pale. Huku kote walikuwa washaweza kuwaondoa. Na tarehe 22 mwezi ule ule wa Septemba, Abushiri alikwenda na jeshi la watu 8,000 kuihujumu Bagamoyo. Hii ni muhimu kuzungumza kwa sababu kama tulivyosema, Bagamoyo na Dar es Salaam ndo ilikuwa ni Majerumani walikuwa na manuali zao na nguvu zao pale. Wakapigana pale, lakini Majerumani wakateremsha kikosi cha watu maskari wao 260 pamoja na mizinga kutoka katika manuari yao inaitwa Leipzig. Bagamoyo ikavurugwa kwa mizinga ile na wakapigwa nani katika wapiganaji wa jeshi la Abushiri wengi walikuwa wakauawa na hakuweza kuiteka Bagamoyo. Walijaribu baada ya hapo kwenda Dar es Salaam, wakaenda Dar es Salaam, lakini na hapo vile vile hawakufaulu. Lakini hujuma hizi ziliendelea kwa miezi 4. Mjerumani alipopata habari, yani zilipofika habari Ujerumani, Bismarck akasema ikiwa huo upinzani utafaulu, basi itakuwa hatari katika lengo letu la ukoloni na aibu kubwa sana kwetu sisi, yani sisi wa
Wazungu.
Kabila wazungu, manake kasema, katumia neno utukufu wa wazungu, kasema alivyotumia yeye lakini hakuweza kufanya jambo kubwa sana, akaanza uongo aliozua ili apate muwafaka wa na msaada wa wananchi wa Kijerumani.
Ndio. Uhalali.
Sasa akaamrisha magazeti ya serikali ya Ujerumani eleze kuwa wanapigana dhidi ya biashara ya utumwa. Unaona mambo yalizidi kushika moto zilipokuja habari, manake sasa wao, yeye anajaribu kukusanya hamasa za Wajerumani. Sasa sisi tunapigana na watu wanaofanya biashara ya utumwa na sisi ndio tunapigana nao. Zikaja habari kutoka Dar es Salaam kuwa wameuliwa mamissionari wawili pale Dar es Salaam na wamisheni watatu waliuliwa wa Kikatoliki, na hawa ni kutoka wa Kijerumani. Na zilipokuja habari zile Jerumani, mambo kule ndio akazidi, wakasema sasa nini barabara. Na jambo la kwanza Bismarck alolifanya akasema tufanye kizuizi Afrika Mashariki ili silaha zisimfike Abushiri na makundi yake. Waingereza na wao wakakubali, wakaingia kati pamoja na wakamuunga mkono nani Bismarck.
Mjerumani.
Na kama nilivyosema, tukumbuke hii sisi tunasema sasa hivi kuwa wamekuja kufanya kizuizi zisinge silaha, lakini kule Ujerumani wao Majerumani wameambiwa kwa wanakuja majeshi yao wanakuja hapa kupigana kuzuia biashara ya utumwa. Kwa hivyo wameupata uhalali kutoka nchi zao kwa sababu ya hiyo, lakini huku ukweli ni kuwa wamekuja kufanya jambo jingine kabisa. Na
Tekniki ile ile ambayo anaitumia imetumika kama wanavyosema kila siku masuala politically incorrect, lakini ni watu wengine vitu tumike humo.
na kabisa, na
Mbinu ile ambayo anaitumia saa hizi pia wanasema kwamba anaenda kupigana dhidi ya ugaidi, kumbe anakwenda kuiba mafuta.
kabisa kabisa, na sasa hapo ikawa imepita miezi.
Ina mbele.
Jambo la kwanza Bismarck alolifanya, akenda kwenye bunge, sio bunge, parliament ya Kijerumani, bunge
Ndio bunge. Bundestag.
yes, yeah. Akenda ku Bundestag, yeah.
Bundestag. Naam.
Akenda apate muwafaka Wa kutumia milioni 2 marks ili kupigana dhidi ya utumwa na kuzinusuru haki za Wajerumani. Hii ndo alipokwenda yeye Bundestag kusema kuwa tunataka pesa sisi, na Bundestag ikakubalia kutumia milioni 2 marks ili waanze wafanye nini hii mambo hayo. Bismarck akamteua nani katika maskari wao Major Hermann von Wissmann. Huyu aje kuwatia adabu hao wanaoipiga dola adhimu ya Kijerumani. Hayo ndio maneno yao waliokuwa wakiyatumia yeye. Huyu Wissmann aliwahi yeye kupelekwa West Africa kabla ya hapo, alikwenda kule kupigana katika mambo ya ukoloni wa Kijerumani walikuwa walichukua kule West Africa. Kwanza alipochukua hiyo makamo hayo, akaenda zake Masri, Egypt. Pale akaenda kuajiri wapiganaji mercenaries, kwa hakika ndo nini, akachukua pale kiasi ya Masudani 600, na halafu vile vile yeye alikwenda na kikosi cha Majerumani 80, na akalipofika Egypt akaenda
Kuchukua, kukodi,
kuwachukua kwa kodi na akapata Masudani 600.
mamluki. Naam.
Akatoka pale akaenda zake Msumbiji, Mozambique. Pale akaenda akakodi kabila ya Shangani watu 350 au 400, inategemea nini hii. Vile vile alikuja yeye alipokuja katika kuja zake Afrika Mashariki alikuja na mizinga 26 na machine guns chungu nzima, na alipewa huria ya kutumia nguvu za manuari 7 za Kijerumani zilizokuwepo pale Afrika Mashariki. Kwa hivyo utaona kwa manake kisha kapewa nguvu zote ile waje kumaliza kila kitu. Alipokuja yeye akaanza kwanza kuwa treni hawa walioajiriwa, ikawa akachukua muda mrefu kwa hakika, kiasi ya miezi 4 anawa nini hii anawa train wale maaskari wake na kila kitu. Sasa ilipokuwa imepita muda na mvua zikaanza na nini, wale waliokuja kupigana walounga mkono Abushiri nani wote, baada ya miezi wakaona hakuna vita sasa, wakaondoka wakarudi makwao. Lakini Abushiri akajua kama hawa Majerumani lazima atakuja kulipiza kisasi, ikabidi arudi anze yeye akaajiri watu kuja kujenga ngome madhubuti na vile vile watu kupigana, kwa sababu alijua kama watakuja kupigana. Nani huyu Wissmann alipokwisha kujiweka tayari akaelekea Pangani kuihujumu, lakini katika njia, katika alipokuwa anakwenda Pangani, kila mji anaopita anaohujumu kwa kuuchoma moto na kuwaua machifu wao, ama kwa risasi au kuwanyonga. Hakuna kuuliza. Walikuwa manake, hata ingekuwa angalau unamwambia wewe unakubali sisi ni ndo bwana zako au nini na watawala wako.
Watawala wako.
Wao wameshakusudia kuwaondoa, walikuwa nini. Na haya maneno sisemi mimi, haya maneno yamo katika wao wenyewe walioyasema, walioandika wao wenyewe Wajerumani, kwa kapita alikuwa akihujumu vijiji vyote akivichoma moto na wa machifu wao ama watawapiga risasi au wanawanyonga ili kuonyesha kuwatia adabu. Na watu wao vile vile wakawa wengi, wengi wanapigwa na nini. Katika tarehe 8 mwezi wa 5, yani mwezi wa Mei 1889 akafika kwenye ngome ya Abushiri na akaanza kuihujumu kwa mizinga.
Taban unajua ngome si za kuweza kumvumilia mizinga ya nini hii ya kisasa ya zama hizo. Wakauliwa watu wengi wa Abushiri, na yeye Abushiri ilipokuwa limesha poromoka ngome yake na nini, akawahi kukimbia, akakimbia akaenda kusema na makabila kabila ya Yao na Mbunga kuwaomba waendelee kupigana, wale wakakubali. Basi Wissmann akauteka mji wa Pangani, akauteka mji wa Sadani na Tanga. Lakini Abushiri akaenda na wapiganaji wake kuihujumu Dar es Salaam na Bagamoyo. Sasa wakialowachukusanya wale huku hawa wamesha, manake unajua ile sehemu yenyewe Pangani, Sadani na Tanga huku wameshaondoka wao. Sasa yeye akatoka kule akaenda huku kuhujumu Dar es Salaam na
Kwa hivyo si kwamba kumbe alikimbia kwa maana akikimbia vita, kaondoka eneo alilokuwepo kaenda kupigana, kaenda kupigana na wao au kuwa hujumu upande mwingine.
Kakimbia kwa hakika, kwa sababu pale ndio shei hujumu hao kujinusuru, lakini apate kupigana tena, sio kama kakimbia kwa sababu ya hofu au nini, kakimbia apate kupigana tena, na kaondoka pale na mafuasi waliomuunga mkono wakaenda kuihujumu Dar es Salaam.
Ndio, lakini ndio, naam, naam, naam.
Lakini vile vile Dar es Salaam kama nilivyosema ilikuwa nani hawa Majerumani ni ngome na walikuwa na mizinga na manuari tayari na Bagamoyo vile vile.
Ngome ilikuwa ngome ya Ujerumani.
Hawa aliokwenda nao ni Yao na Wabunga pale Dar es Salaam na Bagamoyo. Lakini walipoona kuwa wanashindwa na mizinga ya Wajerumani na nini, hawakuweza kupigana nao kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo wale Majerumani. Wakamwacha mkono Abushiri, wakaondoka wao. Abushiri akaondoka pale akakimbia, lakini Wissmann akasema sasa, akatoa zawadi, akasema yoyote atomkamata Abushiri atapewa rupia 10,000 zawadi. Habari ya zawadi hiyo ilianza kutambaa. Kuna mmoja katika machifu, nafikiri jina lake ilikuwa Soa, Mohamed Soa kama hivi. Yeye alimpelekea salamu Wissmann kumwambia kwa Abushiri yuko Mwenda na hapo anajenga ngome. Huyo chifu akapeleka vile vile watu wake wawili ili wamwonyeshe Wissmann njia ya kwenda huko Mwenda. Akafika mpaka Mwenda, akangojea mpaka saa 6 za usiku. Ilipofika saa 6 za usiku ndo akaanza kuhujumu, akaihujumu hiyo ngome ya Mwenda. Taban wale nani hii walokuwemo ndani kule walikuwa hawakutaraji nini kuwa yatatokea hayo. Tusisahau kuwa waliwazunguka kile kijiji, waliuliwa wote ili asipate hata mmoja kuondoka kwenda kuwapa habari.
Habari.
Kwa hivyo hakuwa na habari, wao wakangojea mpaka baada ya nini sasa usiku ndo wakaenda kwa hujumu. Yeye Abushiri waliuliwa wengi, akawahi kukimbia, lakini kukimbia kwenyewe alikuwa hana chochote na yeye alikimbia na zile nguo aliokuwa nazo mwilini tu, kwa sababu ilikuwa ni ghafla ya hujuma ya ghafla, na hakuwahi kuchukua chochote, hata silaha, hata kitu, bastola hakuwa nayo. Akakimbia porini, akaenda nini hii, akawa yuko mbioni. Baada ya wiki akafika katika kijiji kinaitwa cha kwa Mkwao. Alipofika akaomba chakula. Hapo alikuwepo chifu wa kile kijiji anaitwa Magaya. Huyu Magaya akamkamata, maanake alikuwa akishajua, anamjua nini hii, akamkamata akamtia minyororo na akamtia lile jikwazo lile la nini hii kwenye shingo.
Shingo.
Shajua la shingo lile.
La shingo lile, akamfunga, akampelekea salamu Bismarck kumwambia kuwa
Wako naye.
naye hapa, njoo mchukue. Basi Bismarck akafika, wakamkamata, wakamchukua mpaka Pangani. Sasa katika tarehe 15 ya mwezi wa 12, yani Disemba 1889, wakafika pale Pangani, wakaitwa watu wa vijiji wote wa Pangani, watu wa Pangani pale uwanjani, wakahukumiwa yeye na wenzake wawili, wakahukumiwa pale pale na wakahukumiwa wanyongwe, na wakanyongwa pale pale. Kwa hivyo tarehe ya Abushiri ikamalizika hapo mwezi 15, tarehe 15 mwezi wa 12 Disemba, kwa kunyongwa pale nini. Lakini kunyongwa kwa Abushiri na wenzake na pamoja na ukatili waliokuwa ukiufanya Majerumani uliwaamsha wengi kuwatia hofu na machifu walio nani, na watu wao wa sehemu mbalimbali za bara wakaanza kuamka.
Naam, naam. Kabla hatujaingia hasa katika mwamko wa machifu wengine na mambo walipambana na Mjerumani, Sheikh Riadh, naomba kidogo tueleze, maanake mpaka hapa labda kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia hiki ni kipindi chake cha mwanzo, atamsikia Abushiri tunamtaja kama mtu ambaye tunamjua sana, Abushiri, Abushiri, Abushiri.
Na na na
Lakini hebu kidogo kwa dakika moja au chache au nusu yake mweleze kwamba nani huyu Abushiri ni nani?
na nimweleze nani?
Tushajua ushujaa wake ni huu, ameshapambana kwanza, ameshapambana ambapo kasalitiwa, kwa hivyo kwa usaliti huu kakamatwa na Jerumani kanyongwa.
Na
Lakini yeye hasa alikuwa nani huyu?
sasa hilo jina la Abushiri alipewa baadaye tu, lakini jina lake ni Salim bin Bashir bin Salim Al-Harthi.
Naam,
Huyu kazaliwa Unguja, mama yake alikuwa Habashia kutoka Oromo. Baba yake ndio alianza ile kujenga Mambo Msige. Hawa walikuwa marafiki watatu ambao wakasema tufanye kitu cha kudumu na hivi na hivi, lakini baba yake alifariki kabla haikumalizika ile Mambo Msige, na wakati ule ule ndio likatokea masala ya Said Barghash kupigana na ndugu yake Said Majid. Kwa hivyo katika waliokamatwa wale watu waliomsaidia Said Barghash wengi wakakamatwa, walofungwa, walionyang'anywa mali yao, na mmoja alopelekwa wapi St Helena, na wengineo wakafungwa bara, wengine wakapelekwa wakakamatwa wakapelekwa Maskati. Yeye huyu Salim akakimbia katika ile halka ya mwanzo. Mimi nilisema akamatwa akapelekwa Dar es Salaam. La, hakukamatwa yeye. Yeye alipoona yanatokea yale akaingia katika mashua akaenda zake, ndo akafika Pangani. Jumba lake lile la Mambo Msige lika national
mambo ikataifishwa.
likataifishwa na wakapewa mamissionary, ambalo jambo lilimkera sana, na kama tulivyosema, yeye alikuwa kijana bado miaka, alizaliwa nafikiri mwaka 1854, sikumbuki sasa hivi bidhabt nini hii, lakini alikuwa bado kijana. Na alipofika Pangani akaanza kufanya nini, akanunua mashamba, akaanza akajijenga, akafanikiwa sana na akapendezwa sana na watu wa pale, akawa na mashamba makubwa na mali na biashara, akawa anaendelea vizuri. Lakini alikuwa na donge limemkaa, kwa sababu mbali kuwa baada alipokuja kujua kama Wajerumani wamepeleka manuari 5 kumwambia Said Barghash lazima azikubali yale maeneo aliyoyanyakua ni ya milki ya utawala wa Kijerumani. Lakini baadaye vile vile alipokuja Said Khalifa bin Said wakamlazimisha ayatoe yote maeneo yale na kuanza kumwambia lazima Wajerumani, akawakodisha zile sehemu zote zile, ndio zikawa ndio ikamzidi kumuumiza. Kwa hakika maneno mengi yameandikwa kusema habari yake yeye Abushiri, kusema mpaka mwisho ikamfika hadi ikawa hataki kujua habari ya ufalme mfalme wa Zanzibar na katoka katika nini, lakini haya ni maneno tu, kwa sababu taban ukiwa na dhiki na donge lako unaweza kuwa ama utasema mengi au vile vile utakuwa na hamasa za kusema mimi nitalipiza, kwa sababu yeye hakukimbia kwa sababu hakutaka. Yeye katika watu waliomuunga mkono Said Barghash ndio nini katika yeye ni mmoja katika wao ndio alokimbia.
Said Barghash niye mmoja wao.
Kwa hivyo zile dhiki alikuwa nazo, na anapoona kuwa vipi kadhaliliwa Said Barghash mpaka mwisho akafa kwa dhiki na udhalilifu, ile imemkaa nini hii.
Sasa asante. Kwa hivyo tushapata kumjua angalau huyu Abushiri ni nani na kwamba kafikaje akawa
Kwa hivyo huko alipokwenda, aiwa,
ni mtu wa Unguja ambaye kahamia Pangani na yaliyotokezea ni hayo.
na
Asante. Sasa tuje katika sehemu sasa, athari za vuguvugu ambalo kalianzisha Abushiri kwenye vita vya ukombozi wa ardhi ambazo zinakaliwa na Wajerumani ndani ya Tanganyika. Baada ya hapo ikawaje?
Kwa hakika mengi yakatokea kama ninavyosema, yale mambo yaliyokuwa wanayafanya Majerumani yakaanza kutangaa kote, makabila mengi ya Afrika bara wakaanza kushtuka, wakaanza kuogopa na wakaanza kujizatiti kujiweka tayari kuwa tutapigana.
Naam.
Taban wengi katika wao walikuwa ni vijiji vidogo, na lakini walikuwepo machifu wakubwa, na nitataja hapa moja katika wao. Kwanza kabla sikutaja hiyo, hawa Wajerumani walikuwa baada ya kushinda hapo, wakaanza kupita kila kijiji na kuwampa mkubwa wa kijiji au kama ndio sheha, nani sheha au chifu, watampa bendera, waambie pandisha bendera hii ya Kijerumani kusema wewe uko chini ya utawala wa Kijerumani. Akikataa ama atampiga risasi hapo hapo au atamnyonga, na halafu kijiji kizima kitatiwa moto, na walobakia wote watapigwa viboko au watauliwa. Na haya wameandika wao wenyewe, siyasemi mimi kwa chuki au nini, lakini mambo yaliyotokea wakati ule. Na kama nilivyosema
Ndio watu ambao wamechukua idhini ya bunge lao kwenda kupambana na utumwa, ndivyo hivyo wanapambana na utumwa hivyo.
na
Naam.
hao wakuja kufanya wao utumwa. Na haya maneno yamo katika ripoti zao walioziandika na barua walizoandikia wenyewe kwa wenyewe, kama vile Waingereza, kama tulipokuwa tunazungumza habari ya Waingereza, nikasema kwa haya maneno wameandika wao wenyewe na mengi yamo katika ripoti zao. Waingereza walikuwa na desturi ya kuandika ripoti wakizipeleka Colonial Office Ulaya. Kwa hivyo zote zimo katika archives za wizara ya ukoloni kule kule England. Kwa hivyo zinaweza
Kupatikana.
kupatikana, kusomwa na kila kitu. Na Majerumani walikuwa nayo, lakini Majerumani ikawa masala mengine, kwa sababu baadaye ikatokea vita ikavurugwa Jerumani nzima yenyewe vile vile. Kwa hivyo mambo yao yakawa vile vile yamebadilika. Hapa sasa hivi wao Majerumani walipokuwa washaishinda ile pwani ya mfuko wa pwani ule, washaikamata wao. Sasa hivi huyu Bismarck akishapata nguvu, akaligawa jeshi lake, akalifanya kubwa, akawa wanaita ndo najaribu kulikumbuka hilo, Schutztruppe.
Schutzgruppe. Schutzgruppe maana yake ni defense groups or defense battalions.
Aiwa, ndio ikawa inaitwa hivyo, ndio ikawa inaitwa hivyo na Schutztruppe ikawa inaitwa hivyo, ikagawanywa kwa makundi 14 kama vile unajua majeshi yanapokuwa na mambo nini, vikundi mbalimbali, battalions, battalions.
Defense battalion. Battalions maana yake
Kwa hivyo mimi nimeita makundi kwa sababu sijui battalion kwa Kiswahili itaitwa nini, lakini mshafahamu makundi 14, na walikuwemo maofisa wa Kijerumani 226 na maaskari wa kienyeji pamoja na wale walioajiriwa 2664.
ndio makundi sasa.
Na hizi nambari kama nilivyosema, Sizitoi kichwani mwangu, wameandika wao wenyewe. Kwa hivyo haya maalumati yote yamo katika wenyewe walioandika. Na kama nilivyosema, ingawa wananchi bado wakawa wanapigana, lakini Bismarck akawa anatumia siasa sasa hivi nyingine kabisa. Siasa gani? Anaanza kuwagawa makabila, anawatia maneno hawa dhidi ya hawa, na atawapa zawadi hawa, atawapa hichi, mambo mbalimbali, manake kuwaonyesha kuwa wao ni muhimu kwake yeye, ni rafiki kwao na nini, dhidi ya kabila nyingine.
Wengine.
Ikawa ile ndo wanaita divide and rule, ili wasijiunge wakaungana pamoja wakampiga yeye.
Naam. Wakaungana pamoja.
Lakini upinzani taban ukaanza kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu katika nini makabila makubwa, moja katika wao ni kabila ya Wanyamwezi. Walikuwa na Chifu Isike, na Isike alitawala yeye baada ya Mirambo. Mirambo alikuwa akishafariki na Mirambo alikuwa kabla yake, na yeye ndo alikuwa chifu mkubwa wa Mirambo. Na hilo Mirambo by the way si jina lake, jina lake hii kajipa yeye Mirambo, na akauta mji wake mkubwa Urambo. Lakini hayo hatuyaingilia sasa hivi, tutakuja baadaye katika masala mengine baadaye kuzungumza hiyo. Lakini namtaja kwa sababu pengine wasikilizaji watasema vipi Mirambo alikuwa nini, hakupigana yeye na Wajerumani na nini? La, yeye zama zake ilikuwa bado Mjerumani hakuzishika zile eneo, akawa zaidi alikuwa anazungumza na Waingereza, mpaka ilifika hadi akasema mie nataka kama alivyoletwa balozi Zanzibar, basi na mie nataka nyie Waingereza mniletee na mie balozi vile vile, kwa sababu mimi dola yangu vile vile kubwa na hivi na hivi. Kwa hivyo na yeye ndo alikuwa rafiki yake sana Tippu Tip, na ndo kama nilivyosema.
Alimpa mke wake pia.
Almuhimu muhimu sasa hivi kuwa huyu Isike, Chief Isike, yeye alikuwa ni mtu wa busara sana, wala si msemaji sana. Alikuwa nini hii, na alikuwa rafiki yake mkubwa ni Bwana Muhammad bin Khalfan al-Barwani, umaarufu wake anaitwa Rumaliza.
Kumaliza. Naam.
Aiwa, alikuwa rafiki yake mkubwa na alikuwa naye pale pamoja na kila kitu. Huyu Chifu Isike akajenga ngome madhubuti sana, na kuta zake zilikuwa refu na pana. Juu ya kuta alijenga kama vipengeo, kama sehemu matundu ya kuweza kupiga, lakini zile tundu zenyewe zilikuwa zimepindana. Kwa hivyo hata ukipiga ule risasi, ukipiga risasi haitoingia sawa sawa. Namna yenyewe alivyoijenga, zile tundu zimepindana hivi kidogo katika kuhami, ni sijui vipi, lakini taban ilikuwa wao walikuwa wanajua ile namna ya kuzipinga, ndio maana wakajenga kuta refu sana.
Ndio.
Wanasema zilikuwa kuta zake ni futi zaidi ya futi 10, mita 10, na mipana sana, kwa sababu akitaraji kuwa atakuja kupigwa kwa mizinga. Na halafu ule mji wote ulizungukwa na kama mto, wazungu wanaita moat, ambao ulikuwa ni tabu sana, hata ukifika pale na mizinga na nini utaweza kuvuka. Kafanya manake plani yake ilikuwa barabara sana, na akawa na silaha za kujikinga. Wajerumani wakaona wakashapata habari kuwa na ngome nzuri na hivi, maana alivyojizatiti kweli kweli, wakampeleka salamu kwa wanataka kuzungumza naye kufanya amani. Peace talk. Chief Isike akapeleka wajumbe wawili, yeye mwenyewe hakwenda. Wajerumani hawakufurahi na jambo hilo, wakaona ati kwa sababu yeye kawadharau na kwa sababu hiyo lazima wamtie adabu, maana kafanya utovu wa adabu, kwa hivyo lazima atiwe adabu, kwa sababu hakwenda kuonana nao mwenyewe,
Moja kwa moja.
kapeleka wajumbe tu wawili. Basi wakajaribu mara mbili kuihujumu ngome yake, lakini hawakuweza, wakashindwa. Hapo tena katika mwaka 1893 akachaguliwa Mjerumani mwingine, Lieutenant Tom von Prince, au Price, na yeye wakamwambia ende akampige Isike kwa namna yoyote na wammalize ili asiwepo tena. Mara hii Wajerumani wakenda na silaha mpya na mizinga pamoja na maaskari walioajiri, na vile vile wakaungwa mkono na baadhi ya machifu wa vijiji mbalimbali. Wale waliokubali kuwaunga mkono wakamjoin, na machifu hawa kwa hakika wengine ni katika makabila ya Wanyamwezi vile vile, lakini wamemkhalifu wakaanza kuwajoin na Majerumani, wakenda kunini. Katika wao wakaonyesha kuwa kuna pahala unaweza kuingia katika ile ngome kubwa, kuweza kuvuka ule mto au maji, uweze kufika ndani kule bila kupata tabu sana. Wao ndio walionyesha, wakaweza kufanya hivyo, wakaingia, wakaanza kuihujumu, wakaipiga mizinga mpaka mwisho kuta zikaanza kuporomoka. Rumaliza alikuwa pamoja na Chifu Isike wakati huo, yeye pamoja alikuwa akipigana naye pamoja naye kumuunga mkono. Ikawa vita vikali sana, wengi wakauliwa, lakini baada ya kuporomoka kuta zile za ngome, Chifu Isike akatanabah kuwa hapa sasa hivi hatuna salama, tutashindwa kwa sababu washakuja na mizinga mikubwa na washaivunja ngome. Akachukua akamwambia nani hii Rumaliza, kwa hisani yako nenda zako, kimbia, usikae hapa sasa hivi sisi tushashindwa hapa. Rumaliza akakataa. Ikawa mjadiliano yeye naye sana, akamwambia vipi, mimi leo tumekaa pamoja mimi na wewe, leo mimi niondoke na wewe ndo fadhila zako na urafiki wetu, niondoke mimi nikuache wewe, mimi tayari nitakufa pamoja na wewe.
Unashambuliwa sasa hivi.
Muhimu alimshikilia sana, na sijui alimwambia vipi, mwisho akamkinaisha kwa aondoke. Akaondoka Rumaliza pale, na ndo yale yale kama Abushiri tulivyosema, hakukimbia lakini kaondoka ili aje kupigana tena baadaye. Manake baadaye Rumaliza akafanya mengine, akaenda akapigana, lakini yeye zaidi mwishoni akaenda kupigana na Mabeljiki kule Kongo. Kwa hivyo alibakia kupigana tena, sio kabakia kukimbia kwa sababu kamkimbia rafiki yake. Huyu Chifu Isike katika ukabila wao, manake katika nini yao, wao wanasema afadhali nife kuliko kutawaliwa au kudhalilishwa na watu wengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akachukua wake zake na makamanda zake, makamanda wake, wakaenda katika chumba ambacho kilikuwa na baruti, wakaingia ndani kule, wakajifungia, wakajilipua. Nasikia Rumaliza aliposikia pasuko huo nani ulimhuzunisha sana, lakini muhimu turudi huku kwenye nini hawa walipo nini yule
Mshindo. Von Prince.
Von Prince, yes, alipokuja kujua kama wamefanya vile, haraka akawaambia watu wake, nendeni mkafungue mtizame. Wanavyosema wao Wajerumani wasema walimkuta kwa Chief Isike bado alikuwa yuhai, ingawa kaumia sana. Huyu Von Prince akasema mtoweni tumnyonge, kwa sababu lazima tumtie adabu, ajue adabu. Yeye alikuwa Maanake hakuwa na ya yo jeraha lake au nini, ni kufa kama wengine, lakini wanavyosema wao hakufa.
Malizie si.
Lakini katika maelezo mengine hawakuandika kuwa, wameandika kuwa walijilipua na wakafa wote. Lakini hapa tena hatutoingilia ilikwendaje, kwa nini, lakini tutatizama ule ukatili wao, maanake ikiwa wao wenyewe Wajerumani ndio walioandika hivyo kuonyesha ule ukatili wao na nini yao, kuwa kumefika hadi, maanake huyu mtu tayari anakufa, lakini madam anayo roho bado tumnyonge ili tumuonyeshe adabu.
Labda ni wanaona kwamba akifa kifo hichi cha kujiua mwenyewe, kafa kifo cha heshima, na kwa sababu huyu ni adui yetu, hapaswi kufa kifo cha heshima, afe kifo cha kidhalilifu.
Hapo
Kwa hivyo hata maiti yake hata kama maiti tunyonge tu, basi tumeua.
hasa naam, ndio hasa ndio hivyo.
Naam. Naam.
Na haya mambo hayo yalitokea kwa Chifu Mkwawa vile vile.
Naam.
Tutakuja kueleza baadaye mambo mawili haya vile vile, na ilikuwa hivyo hivyo. Almuhimu, hapo tena ndio ikawa mwisho, maanake huyu mwisho wa nani hii
Chifu Isike
wa Isike, na maanake kama alivyosema yeye mwenyewe ilikuwa afadhali kifo hicho kuliko kuishi katika udhalili na ukosefu wa heshima chini ya ukoloni.
kutawaliwa na Mjerumani. Naam.
Maanake haya maneno alikuwa aliyasema yeye mwanzo, maanake mimi nitahiari nife kuliko kuishi katika udhalili na ukosefu wa heshima kwangu mie katika chini ya ukoloni. Kwa hivyo hapa katika mashujaa wengine nitadhukuru very kidogo tu kwa nini hii, kwa sababu tushamaliza huyo Chief Isike na ndio kishafariki, washaiteka ile nini hii ngome, na makabila ya Wanyamwezi wakalivuruga vile vile, kwa sababu walikuwa washaanza kuwagawanya wenyewe kwa wenyewe. Kama alivyopewa amri yule nani hii Von Prince kaihujumu kwa namna vyovyote na uwamalize, akawamaliza.
Naam.
Katika mashujaa wengine waliokuwa naam
Tena kidogo, tena kidogo, samahani. Tena kidogo. Kwa sababu pia Rumaliza tumemtaja kwa jina tu kwamba ni Mohamed Khalfan, Abdul Khalfan, Rumaliza. Lakini hatujamtaja yeye nani, usuli wake nani hasa huyu, ili watu wamjue.
yeye huyu bwana wazee wake walikuwa wakiishi Tanganyika, au zama hizo zilikuwa Tanganyika, lakini karibu na Dar es Salaam, na alizaliwa kule, lakini akapelekwa Unguja kusomeshwa. Akawa yuko Unguja anasoma kama ni kwa chuoni na madarasa na nini, alafu akaondoka akarejea wapi?
Kwao Tanganyika.
Akarejea bara, akaenda zake mpaka Tabora, akakutana na Tiptipu, wakafanya urafiki, akaanza kuishi kule na kuanza biashara.
Ndio.
Lakini ilikuwa vile vile ilikuwa limemkaa sana ili jambo la kuwa hawa wazungu wameshaanza kutuhujumu na kunini. Hamasa alikuwa nazo. Kwa hivyo yeye, jambo moja vile vile, hii jina la Rumaliza, kuna watu wanasema kuwa kumaliza kwa sababu yeye alipokuwa akipigana, alipoanza kupigana na Majerumani, alikuwa akiwaua wengi kwa sababu alikuwa na shabaha kali sana yeye. Akasema maliza maliza. Sasa wale nafikiri Wanyamwezi walikuwa hawawezi kusaidia wamalize, warumaliza rumaliza, ikamselelea jina la Rumaliza. Lakini kuna nyingine au elezo nyingine kuwa kuna mji kule kule unaitwa Rumaliza, na yeye ndo alikuwa akikaa kule Rumaliza. Sasa kama sisi tunamwambia huyu bwana wa Tunguu au wanafahamu aiwa, kama hivyo mfahamu.
Mihogoni, Bwana Mwera, Bwana Mihogoni, Bwana
Kwa hivyo yeye alikuwa ni bwana wa Rumaliza kwa mfano.
Naam, naam.
Sasa ile Rumaliza ndio likamselelea, lakini wengine wanasema la, kwa sababu ilikuwa hivyo haiathiri kitu kwa alikuwa ndo mpigaji.
Sasa kabla hatujamaliza huyu Bwana Rumaliza, kwa sababu katika mara iliyopita ulitaja kisa kidogo kwamba Wajerumani pamoja na yote Walimtunza huyu.
Naam,
Je, ni kwa vita hivi?
Na
Ni kwa vita hivi ambavyo tunavizungumza sasa vimemalizika? Au vita vingine pia nao?
alikuwa vita vilikuwa vingi, na yeye alikuwa kaingia katika vita vya kuwapiga hao Majerumani.
Sio vita hivi.
Katika mmoja katika hicho kisa hicho alipokuwa akipigana nao, nafikiri ndio hiyo aliokuwa akisema wamalize wamalize. Akawa yuko Mjerumani mmoja kakaa sema juu katika jabali, akawa anapiga kwa mashinga. Yeye akapeleleza akaona kwa inatoka wapi, ikiweko tundu ndogo, akapiga shabaha yake akamuua yule, akammaliza yule, ikawa hawa wamesalimika huko, kwa sababu yule kajificha na mashinga, alikuwa anawapiga, alikuwa anawaua wengi sana. Majerumani wakamwambia Said Khalid, hizi zama za Khalifa bin Said, kabla ya nani huyu, kabla hivi.
Au ni kabla ya hivi kumbe. Ni kabla ya hivi. Ni wakati hivi. Naam, naam, naam.
Ndio maana Khalifa bin Said akamwita akamwambia, nakuita kheri yako, siwezi kukulazimisha uje kwa sababu Wajerumani wanakutaka, nikukamate nikulete. Mimi siwezi kukwambia nitakukamata, wewe una khiari yako, ama uje mwenyewe au ukiwa hukuja mimi sitokuwa maanake sitokuwa dhidi na wewe, au nitasema kuwa hukufuata amri yangu. Alipoambiwa, alipopata salamu zile, akatoka yeye akaenda mpaka Dar es Salaam, kituo cha Wajerumani, akaingia akasema, mimi fulani na ni fulani, nimekuja hapa nasikia mnanitaka. Yule Mjerumani kamanda wao pale akanyanyuka, akampigia saluti, akamwambia tumefurahi sana kuja na hapa kuna zawadi yako. Akampa bastola, akamwambia hii tumepewa amri tukupe zawadi kwa ushujaa wako na ushabaha wako uliokuwa nini. Ikawa ile ndo nini yenyewe, hadithi yenyewe iliyotokea. Kwa hivyo huu ndio umaliza nini.
Naam, naam. Naam, naam. Asante. Haya, najua kwamba leo bila shaka muda wetu ushamalizika mpaka sasa, na tumebakia mashujaa wengine ambao walipambana dhidi ya Mjerumani kipindi hicho.
Oh, okay. Naam. Naam.
Nadhani kwamba hawa tuwaeke wakati mwingine, au unasemaje?
Itabidi tuendelee katika halka ijayo, kwa sababu tukimwanza Chifu Mkwawa hatutoweza kumaliza kwa muda sasa hivi, hatutompa haki yake.
Haki yetu. Hatumpaki yake, naam, najua.
Na vile vile baadaye alikuwa kuna mwingine, kwa hivyo vita vya Majimaji vile vile hatutovipa haki yake.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa nitaomba tuvizungumze msimu wa mwingine ujao.
Naam. Haki ijayo. Bila shaka. Ila swala ambalo kwa hivyo la muhimu mtazamaji wetu ajue kwamba yote ambayo tunayazungumza hapa chimbuko lake ni kule kwa Abushiri, kwamba yeye ndiye ambaye kafanya vuguvugu hili lianzishwe na lisambae kote, na kama manake tuseme kwamba yeye ndio hiyo cheche ambayo imezua moto ukarindima ukawaka ukateketeza na ukawa ni sehemu kubwa ya mapambano ambayo yakajiri muda mrefu mpaka yakaungana na vita vya kwanza vya dunia, tena baadaye ndio Wajerumani wakaondoka.
Aiyo. Naam. Naam, kweli kabisa. Naam, sana.
Ili mtazamaji wetu ajue kwamba kuna uhusiano baina yao tunazungumza, ama sivyo?
Naam. Sawa sawa. Na ndio ilipokuwa kwa hakika, ndio yeye aloanzisha pale, ndio hiyo cheche uliyosema ilianza pale.
Naam.
Alafu taban ndio akamuua, lakini ile cheche ilikuwa haikuzimika.
Tayari haukuzimi tayari, moto ushawaka tayari.
Haikuzimika. Moto ulikuwa ushaanza.
Naam, naam. Naam, Sheikh Riadh, nakushukuru sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na siha njema, na bila shaka kama tulivyosema kwamba katika wiki ijayo insha Allah tutaingia katika sehemu nyingine hii katika kuzungumzia vita vya ukombozi, maanake upinzani ambao wananchi wa maeneo kadhaa walionyesha katika ardhi ambazo Wajerumani walikuwa wanataka kuzichukua, na vita ambavyo chimbuko lake ni siasa za vuguvugu ambazo kazianzisha Abushiri, huyu kutoka Pangani, Tanga, tumesema asili yake hasa ni kisiwani Unguja.
Amin.
Jazakallahu kheri, inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena hapa kwa kheri wiki ijayo.
Amin inshallah. Asante sana Sheikh Mohamed na wasikilizaji wote. Mwenyezi Mungu akupeni afya na furaha, na inshallah tutaonana tena wiki ijayo inshallah. Asante sana.
Asante, jazakallahu khair. Basi mtazamaji wetu na wewe endelea kuwa nasi hapa wiki ijayo, tutakuwepo hapa kuendelea kusimulia tarehe yetu, tarehe ya Afrika Mashariki na Oman, na tumechukua footnote kidogo badala ya kuzungumzia Watawala ambao wametawala, wafalme watawala, tumezungumzia kuhusu upande wa vuguvugu la kupambana, kwa sababu tulifikia pale tukuonyesha kwamba sasa tayari dola nzima ya Zanzibar ilishaingia mikononi mwa watawala wa kizungu. Kwa hivyo upinzani ulikuwa ni upi kutoka kwa wananchi wenyewe, na hii imekuwa ni sehemu ya mwanzo katika sehemu mbili ambazo tutazungumzia, pengine ziko tatu hatujui ngapi, lakini usikose kuwa nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.